Madem, ni nini mbaya wange na wafanya sometimes? Ama nini inaendelea na nyinyi? Sijui kama umeweza kusikia hii story, na kama hujachunga, kuna mrembo wako ambaye ako kwenye hii topic ambayo tunataka kuzungumzia. Kuna uwezekano dem ambao umempenda na unajua kwamba huyu ndio nimepanga kuweza kumfanya my future wife, ako kwenye hii mbogi ambayo imeweza kuchipuka sasa hivi. So ni mbogi gani hii ambayo imeweza kuchipuka, ambayo imeanza kutrend kweli kweli kwenye mitandao? Ni mbogi ya mademu ambao wameamua kwamba wanataka kuenda na hii system ambayo inaitwa Bleeding Bull. Sijui kama umesikia historia ya Bleeding Bull, okay? Now, wacha niwapeleke na rada. Sasa hivi kuna kikosi ama group ya mademu ambayo sasa hivi imeanzia majuu, sasa hivi nimefika Africa pamoja na Kenya, inazidi kutrend as time goes by, na mademu wengi wamekuwa interested kwenda kujoin hiyo trend ambayo inaendelea sasa hivi. Now, wameamua kuweza kujoin nini ama Bleeding Bull ni nini? Okay? Now, Bleeding Bull ni aina ya mademu ambayo wameweza kuungana na wakaamua kwamba wao hawataki kuweza kuoleka, hawataki kuweza kuwa chini ya mwanaume, hawataki kuweza kukontroliwa, na chenye wanataka tu ni moja, mtoto. Okay? Now wanaingia kwenye relationship na mwanaume na lengo moja tu, kuweza kupata ujauzito. Na once wamepata ujauzito, then wanakudump kwenye hiyo relationship, wanasema kwamba it is over kwa hii relationship, wao hawawezi. Na hizi ndio signs tatu. Okay? Before hizo sign, let me assure you that kuna mrembo ambao unamdate sasa hivi na wengi wao ni warembo ambao wako na job. That's why be very careful wakati una date msichana mwenye hana job. Kuna uwezekano akipata job aweze kubadilika na kuchange, na either akudump, si ati anakudump ama anataka kuenda kwa mwanaume mwingine ama nini. Kuna uwezekano mkubwa akudump kwenda kwa mwanaume mwingine, bali anakudump kwa sababu ameamua kujoin hii group ambaye haitaki kontroliwe na mwanaume yeyote, ambao wanataka waishi chini ya sheria yao wao wenyewe. Now wameamua kwamba wao wakishapata job they don't need a man anymore. What they need is a child. Na wakishapata huyu mtoi, then wanaendelea na job yao, alafu wana take care ya mtoto na kadhalika. Tukiangalia celebrities wengi sasa hivi as we speak, wengi wao wanaingia kwenye relationship na after wamepata mtoi wanakuja wanatafuta an excuse ya kuweza kuwatoa kwenye relationship, because they have money, they have fame, they have everything they need. What they need in a man hawaoni, rather than wakae free, na from there watakuwa wanatafuta tu mwanaume fulani ambaye atakuwa na wasatisfy kwenye kitanda, na from there wanaenda zao ama wanaweza kuseparate, wanaenda, in short hawako kwenye relationship. So madem kama hao wengi wao wako na warembo, yani wanaume ambao wanawasatisfy kwenye kitanda, okay? Ama wengi wao wameweza kujoin ile mbogi ya man lesbian. They don't need a man, the only thing they need from a man is a seed. Seed yako tu ndiye imewatosha kuweza kuendelea na life. So sasa hivi as we speak, especially in our towns, most of the ladies wamekataa kwamba they don't need a man at all. Na hii imechangiwa sana sana na movies ambazo tuna watch. Kuna movie kama za Tyler Perry ambazo zina trend sasa hivi kweli kweli, inakuanga na target sana sana kwa the women, because wanataka wanawake watoke kwenye mambo yenye inaitwa marriage. Anything ambayo Mwenyezi Mungu alitengeneza na akasema kwamba iwe hivi, shetani anajaribu kuipiga na kuiondoa kwenye line. So any marriage, because God alisema in the book of Genesis chapter 2 verse 24 kwamba mwanamume atatoka kwa nyumba ya baba wazazi wake na watakutana na mwanamke na wataanzisha a family. Na sasa hivi hiyo mambo na familia shetani anaipiga vita kweli kweli. Let me assure you that shetani anaipiga vita kweli kweli, na anatumia movies ambazo tunaziwatch. Kuna movies kama Sisters ambazo huanga sana sana inafunza wanawake kwamba wanaweza wakajitegemea wao wenyewe, hawahitaji any marriage, hawahitaji any relationship ambayo ina last. Na kwenye movie ya Sisters ukiangalia ni wanadada ambao wanatoka kwa one relationship to another, something petty, something ambayo haifai mtu aweze kukosana kwenye relationship, inafanya relationships zinaanguka sasa hivi as we speak. Movie kama ya Tyler Perry ambayo inaitwaje? In short, movie zote za Tyler Perry zote uwanga hazisupport mambo na marriage completely. Ina support wanadada kwamba they can be single ladies and wawe successful na kadhalika. Now saa hii hiyo mbogi imefika mtaa yako, pengine mrembo wako as we speak sasa hivi yuko na kazi na chenye anataka tu ni a seed ambayo ataweza kapata, na hiyo seed wanapatana kwa wanaume sana sana ambao wako na talent, wanaume ambao wako wise, Wanaume ambao ni wa handsome, because mwanadada anataka mtoto wake awe beautiful, awe handsome, so anatafuta jamaa mwenye ni handsome, na lengo yake ni moja tu, ili waweze tu kulala pamoja na waweze kuzaa mtoto, na hata wamezaa mtoto hataona value yake tena. So as we speak, ukiangalia celebrities wengi sasa hivi ni wachache sana wako kwenye ndoa, na wao sana sana shetani inawatumia kuensure kwamba wamemotivate vijana, wamemotivate wanadada waweze kukataa kuingia kwenye ndoa, wakiwaambia kwamba wawe free. Na the level of divorce as we speak right now ime increase to 85%, kumaanisha kuna familia ambazo mostly zina last 5 years kwenye ndoa, unapata zime last 4 years there, unasikia kuna kitu kametokea na ikaweza kafanya watu wakaweza call for a divorce. Unapata shida ambayo imecause divorce sio shida ambayo tunafikiria, yenye inaletwa kwa meza ni ya kutupumbaza, kutudanganya. Bwana, kuna kuanga na issue nyingi ambao wange inachangia watu waseme wanataka ku break up ama wanataka kuitisha divorce na kadhalika, na nyingi zao inakuanga ni mambo na bed, kitanda. Na ukiangalia biblically, mambo na sexual kwa bed uanga sio kitu ya kukuchangia wewe kuweza kuvunja ndoa yako. Okay? Kukosana kidogo haileti, haipeani reason ya wewe kuweza kukosana na mtu. The only thing ambayo inafanya mtu avunje ndoa yake ni kama mtu ana cheat. Umempata mtu na evidence ambayo inaonekana waziwazi kwamba hii ni msee wangu nimempata na cheat. Lakini sasa hivi yenye tunaongea, wanawake wengi sasa hivi wameweza kuingia kwenye hii group ya Bleeding Bull kwa sababu wanataka wao wenyewe waweze kujitegemea. Hawataki kuwa under the law ambayo inasema kwamba mwanamke awe submissive to the husband. Hiyo law wanajaribu kadri ya uwezo wao kuweza kutoa, na ni wanawake wachache tu wameamua kwamba wao they need to be a wife, because a wife were meant to be found. Ni wanadada ambao before aoleke alishajua role yake, alishajua values zake kwenye ndoa, na akaamua kwamba mimi kwenye ndoa yangu nitakuwa submissive, nitamkubali mume wangu na nitakubali kukua chini yake despite ya mimi kupata kazi. Tumeona celebrities wakubwa wakubwa kama Suluhu Hassan ni the president of Tanzania, lakini akirudi kwake yeye ni mke wa tatu. Akirudi kwake anarudingi under the husband, aleti sheria za kazi nyumbani, and that's how a submissive as wife should be. Na men, sisi tuliumbwa tuweze kuwapenda wake zetu. We must love them with all our heart. So sijui kama umesikiza hiyo story, we take yako ni gani? Unadhani kwamba it is good what ladies are doing? Unadhani kwamba chenye inaendelea kwenye mitandao ya kijamii, movies ambazo tuna consume, inatu affect sana sana? Ukiangalia warembo, the way they dress ni movie, the way they walk ni movie, partying around ni movie. In short, movie imekuwa inspiration kubwa zaidi kwa wasichana wetu sasa hivi. Niachie maoni yako kwenye uwanja wa comment section. Till the next time, Jack Blue Africa toka HEMA MOJA TZ. Be blessed.